Peke yako. Haleluya, haleluya. Najua hutapenda sana hiyo, maana wanadamu bwana, changamoto tulionayo sasa globally, mimi sijazungumzia Tanzania, globally, sijazungumzia Tanzania, globally, watu wameacha jina la Yesu, wanatumia tangible thing. Ukiona mtumishi anakushawishi kununua chumvi ya upako, mafuta ya upako, fruto ya upako, ujue amemwacha Yesu nje ya boti. Lakini ukikutana mtumishi ambaye anakufundisha namna kutumia jina la Yesu ili na wewe ukaliapply jina la Yesu, maana Yesu hana upendeleo, kila ajaye kwake hata mtupa nje kamwe, kila ajaye kwake hata mtupa nje kamwe, ujue yuko ndani ya boti, anataka na uingie ndani ya boti. Haleluya, haleluya. Pepo aliogopi hivyo vitu, pepo aliogopi chumvi, pepo aliogopi mafuta, pepo linaogopa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tumaini hili kidogo kidogo. Kuna watu hapa wana chumvi zao. Angalia hivyo vipochi hivyo, angalia. Kuna watu wana viganja vya watumishi. Ameambiwa Bwana, ukishaweka hiki kiganja na wanaweka kwenda kwenye mto, hakuna tofauti na hirizi iliyotoka kwa Kalimanzira. Na wakishaweka hapo hawaombi tena. Pepo litakuvuruga wewe mpaka umtafute Yesu uliyemwacha nchi kavu. Haleluya, haleluya. Nataka wiki hii niweke msuli wako wa imani, usimame kwamba unaweza kuomba na jambo likatokea, unaweza kuomba na jambo likatokea. Oh, haleluya. Mwaka jana nilikuwa Kigoma. Mwaka jana nilikuwa Kigoma, nikawa nafundisha maombi ya kinabii na faida zake. Alafu katikati ya semina ilikuwa inafanyika mahali panaitwa Katubuka Anglican Church. Alafu iko karibu na hospitali ya wilaya. Alafu mama mmoja akafiwa na mtoto kule ndani. Alafu wakati wanazungusha ile nani ya kijani, mama akasema no. Akachukua mtoto wake akamkimbizia kanisani tunakofanya semina. Alafu alipokuja nilikuwa madhabahuni namna hii. Alafu anataka kuinterfere semina ili mtoto wake aombewe. Anasema mtumishi muombe kabla hajapoa, mtumishi muombe kabla hajapoa, mtumishi muombe kabla hajapoa. Nikamuuliza madaktari wameapprove wamekufa? Akasema walikuwa wameshamzungushia ule uzio wa kijani. Nikamwambia mimi sitamuombea kwa sababu nafundisha maombi ya kinabii hapa. Nikachukua wamama wawili waliokuwa kwenye semina yangu. Nikasema mwekeni huyo mtoto katikati ya kifua cha mama na mama, mbaneni katikati ya kifua, mama huyu mama huyu, mtoto katikati, mtamuombea mpaka mtoto huyu Mungu amuinue tena. Wakaanza kuomba. Nitaka imani yao iongezeke, nitaka imani yao ikue, nitaka imani yao isiwe imani yangu, watumie imani yao. Wakaanza kuomba. Unajua nini kilichotokea? Yule mtoto akapiga chafya, yule mtoto akapona, yule mtoto akainuka, yule mtoto yuko hai mpaka leo, mpaka leo, mpaka leo yuko hai. Ngoja nikwambie Bwana Yesu akiwa ndani ya boti hakuna kufa, hakuna kuharibika mimba, hakuna tasa. Yesu akiwa ndani ya boti mambo ni sawa sawa. Oh, piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Wakarudi wale wamama wanapiga kelele, wanaruka ruka, wanashangilia, wanalia, wanasema mtoto, na mtoto akaanza kulia. Nikasema leteni uji. Wakamchukua uji kwenye nyumba ya mchungaji, wakamnywesha bakuli ya kwanza, akamaliza. Alipomaliza akasema mpeni maji, akanywa maji. Mtoto akaanza kuinuka. Mtoto ambaye alikuwa anatakiwa kupelekwa mochwari, Yesu alivyoingia ndani ya boti, sikumwombea mimi wala sitachukua huo utukufu. Wamama wawili waliokuwa Kwenye semina yangu ya maombi, lilikuwa ni kongamano la mana la mkoa wa Kigoma. Katikati ya yale maombi, Bwana akamuinua yule mtoto, mama akarudishiwa mtoto wake. Madaktari kule hospitalini, unajua nini kilichotokea? Wagonjwa waliokuwa hospitalini, unajua nini kilichotokea? Wote wakakimbilia kanisani, wote wakakimbilia kanisani. Walikuwa nje ya boti, wakaingia ndani ya boti, na kila aliyekuja Bwana alimponya. Sijawahi kuona upako kama huo tena. Sijawahi, sijawahi, sijawahi. Ngoja nikwambie ndani ya Rabasika, usikae nje ya boti, kaa ndani ya boti. Haijalishi unayopitia, ukiwa ndani ya boti mambo yatakaa sawa sawa. Piga kelele kwa Bwana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yesu kwangu sio msikilizaji wa mazungumzo. Yesu kwangu ni baba yangu. Yesu kwangu habaki sebuleni. Si unajua Yesu anaweza kubakia sebuleni? Muingize mpaka master bedroom. Usimwache Yesu master bedroom peke yake, mpeleke mpaka jikoni. Usimwache jikoni peke yake, mpeleke kwenye chumba cha watoto. Haleluya. Haleluya. Nataka uone hiyo picha kubwa, alafu angalie mtazamo wako. Yesu ana uwezo mkubwa wa kubadilisha mambo. Ni wewe hujakaa sawa sawa. Ukikaa sawa sawa, Yesu akiwa ndani ya boti, kila kitu kitakuwa sawa. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi watu wamekukatia tamaa kiasi gani, haijalishi watu wamekuchoka kiasi gani, haijalishi watu wamekudharau kiasi gani, ni kwa muda tu. Saa inakuja ambayo Bwana atakutoa mavumbini, atakuketisha na wafalme. Sio siku nyingi, ni kwa muda tu. Bwana atakutoa mahali ulipo, atakupeleka kiwango kingine. Ni kwa muda tu. Bwana atakupeleka kwenye nafasi yako. Nafasi yako hakuna mwanadamu aweza kuiharibu. Bwana atakupeleka, Bwana atakupeleka. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Ukijua hilo, hakuna atakaye kuchezea. Mwambie jirani yako, niko hapa kwa muda tu. Aje kusikia, mwambie kwa sauti kubwa, niko hapa kwa muda tu. Mwambie ninapita. Kesho yangu ni nzuri kuliko leo. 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 Piga kelele, kesho yangu ni nzuri kuliko leo. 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 Ukijua hayo hautakata tamaa. Wako waliokata tamaa, wainue watu wangu mioyo, wainue watu wangu mioyo. Waliokata tamaa, waliona wamechoka, Yesu anakuja ili akunyanyue pale ulipo. Haijalishi unapita kwenye mazingira gani, haijalishi umechoka kiasi gani, Yesu yuko malangoni. Yesu atakuinua tu. Watu watajua amekuinua, na watakapokuuliza waambie sio siri, Yesu ameniinua, Yesu ameniinua. Hata sisi wengine tulikuwa hatuna majina, tulikuwa kule chini kabisa, tulikuwa kule chini. Wanawashuhudia vijana, naambia wakati ninaoa sikuwa hata na baskeli, sikuwa hata na mkokoteni, lakini Bwana amenitoa mavumbini, ameniketisha na wafalme. Rapo koshaka. Na mwangalia Eliona Kimaro aliyekuwa anauza duka kule Arusha, leo Bwana amemketisha na wakuu, leo Bwana amemketisha na wafalme. Yesu akiwa ndani ya boti, hakuna atakaye kudharau. Saa inakuja utaketi mahali ambapo hukustahili kuketi. Hapo koshikiria bakoshaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako. Ni neema ya ajabu kufa kwa Bwana Yesu, na Yesu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba kijito.
Kijito cha utakaso,
Oh,
nizame kuoshwa,
oh,
msifu Bwana kwa hiyo
kubwa na kwa hiyo nimepata
nimepata utakaso. Kijito
Wa Mungu umetufunika. Nasikia nguvu ya Mungu imetufunika. Nasikia damu ya Yesu imetufunika. Uwezo wake umetufunika. Jina lake limetufunika. Damu yake imetufunika. Nguvu zake zimetufunika. Piga kelele kwa Bwana. Leta mashangilio. Leta mashangilio. Nguvu zake zimetufunika. Damu shaka. Mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe Bwana. Mwadhimishe. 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 Mwadhimishe.
We love you, Jesus.
Natamani kila mtu aingie kwenye boti. Natamani Yesu aingie kwenye boti yako. Natamani Yesu aingie kwenye boti yako. Natamani Yesu aingie kwenye boti yako. Natamani Yesu aingie kwenye boti yako ili ujapopita kwenye majaribu.
Asante Bwana Yesu kwamba umekuwa mwaminifu katikati yetu Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo umetupa sisi watoto wako. Pokea neno la maarifa kwamba kila wakati na kila saa Yesu Kristo wewe na sisi tuwe pamoja katika boti Bwana. Asante Bwana kwamba tumesafiri nawe kwa muda mrefu, lakini Bwana alipotambua kwamba kuna wakati fulani Yesu Kristo tunakuacha nje, sisi tunaendelea kuishi maisha mengine ambayo wewe upende sisi tuyaishi. Asante Bwana kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo umetumia kinywa cha mtumishi wako Mwalimu Injinia Mbwambo kunena nasi Bwana. Ametukumbusha namna ambavyo sisi kama wanadamu wakati fulani tunajikwaa, wakati fulani tunapotea Yesu Kristo. Tumetazama mambo mengi kwa akili zetu na mawazo yetu pasipokupa wewe nafasi ya kutawala akili zetu na mawazo yetu Bwana. Tusaidie Bwana hata sasa kila mmoja anaposogea mbele zako Yesu Kristo kwa toba yake ya kweli kutoka ndani ya vilindi vya moyo wake Yesu Kristo. Toba hii Bwana ukapate kuipokea na baadaye Bwana Yesu upate kufanya kuwa wako na wewe ukapate kuishi pamoja nasi Bwana. Tunatamani kwamba tungekuwa tunaishi na wewe kila siku na kila wakati, lakini wakati fulani Yesu Kristo tunakutana na majaribu magumu mpaka tufanye akili zetu na mawazo yetu Yesu Kristo anashindwa. Tunakuomba Yesu Kristo, pale tunaposhindwa utupe nguvu, pale tunaposhindwa tuweze kusimama tukiwa pamoja na wewe Bwana. Tusaidie Bwana tangu sasa na hata milele kwa ajili ya neema hii ya pekee ambayo umetupa, lakini pia tunaomba hata kuja na ndugu zetu ambao Mungu amefuata ibada hii kwa njia ya redio na baadaye wengine watafuata ibada hii kwa njia ya YouTube Bwana. Tunakuomba Yesu Kristo kila mmoja ambaye atakwenda kusikia neno hili akapata kuingia katika utendaji, ili neema yako na uwezo wako na nguvu zako Bwana zikapate kuja kutuonekania Bwana. Ni kweli tunaishi katika dunia na wewe ndio uliyesema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, jipeni moyo, wewe umeushinda ulimwengu. Na tena ukasema Bwana, kila siku kila mtu akitaka kunifuata ajitwike msalaba anifuate. Asante Bwana kwamba tufanye siku wapya na kwa upya tunapotoka katika nyumba yako hii, hata kwa ajili ya ndugu zetu wengine walio katika maeneo mbalimbali, wengine wanasikiza ibada hii Bwana wakiwa kwenye magari kurudi nyumbani, magari ya kwao binafsi, lakini pia wengine kwenye mabasi, daladala mbalimbali katika mji wa Dar es Salaam. Tunaomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu amesikia ujumbe huu wa neno lako takatifu Yesu Kristo, akutane na nguvu zako na uwezo wako Bwana. Umezungumza na wengi, lakini tunakuomba Yesu Kristo wape nafasi ya kuchukua hatua na kutengeneza Bwana. Ni kweli ndoa nyingi Yesu Kristo zimekuacha wewe. Ndoa nyingi Bwana zimepotea, tunakuomba Yesu Kristo kuanzia neno hili la kinabii ndoa Bwana zikapate kupona Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya pekee kwamba tunapotoka mahali hapa Yesu Kristo, sisi tunatoka tukiwa na wewe, lakini pia tuko ndani ya kanisa hili Yesu Kristo, tumekuja na sadaka, tunakuomba Yesu Kristo sadaka hii Bwana ukapate kuidhabihu, iwe sadaka yenye furaha na amani, sadaka ambayo italeta harufu nzuri kwako Yesu Kristo. Tunakuomba baraka hizo Bwana zikapate kupamoja nasi zaidi tu Mungu, sadaka hii Bwana ukapate kuibariki, ikapate kuleta matunda kiroho, ili ufalme wako Bwana ukapate kuenezwa Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya wale ambao Mungu atatoa sadaka hii kwa njia ya YouTube, hata kwa njia ya M-Pesa Yesu Kristo, tunakuomba wanapotoa sadaka hiyo Yesu Kristo, baraka zako na ahadi zako Bwana zikapate kukutana nao Bwana. Tunajiachia sote mikononi mwako Yesu Kristo, tunapotoka mahali hapa tutangulie Bwana.
Wako ambao watatumia vyombo vya usafiri, wako ambao watatembea. Tunakuomba Yesu Kristo, kila mmoja kwa aina ya usafiri ambao atasafiri nao Yesu Kristo, tunamweka mkononi mwako Bwana. Sote Mungu, endelea kutupakulia maneno yako matakatifu hata kwa ajili ya usiku wa leo Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo. Tukiendelea kumkumbuka mtumishi wako mchungaji Dr. Eliona Kimaro aliyopo kule Moshi Yesu Kristo, tunamweka mikononi mwako Yesu Kristo, hata kwa ajili ya huduma iliyoko mbele yake. Lakini pia tunaomba Bwana hata kwa ajili ya vijana ambao wengi wamesafiri siku ya leo Yesu Kristo, tunaweka mikononi mwako Bwana. Uwatangulie, uwalinde, watunze zaidi yote Mungu, ukapate kusemezana na wale ambao Mungu umewakusudia. Naamini Bwana katika mkusanyiko ule wako ambao umewakusudia Bwana, ukapate kuandaa vijana kwa ajili ya kuendelea kukutumikia wewe Bwana. Tunaomba yote kwa utukufu wako Yesu Kristo. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni kwa kutoa sadaka na Mungu awatangulie, muwe na usiku mwema. Amen.
Maisha haya ni zawadi njema kutoka kwako Bwana, ni penzi lako. Uzima huu ni zawadi njema kutoka kwako Bwana, ni penzi lako. Maisha haya ni zawadi njema kutoka kwako Bwana, ni penzi lako. Uzima huu ni zawadi njema kutoka kwako Bwana, ni penzi lako. Na afya hii ni zawadi njema kutoka kwako Bwana, penzi lako. Uzima huu, uzima huu ni zawadi njema, ni zawadi njema kutoka kwako Baba, ni penzi lako, ni penzi lako. Uzima huu, uzima huu ni zawadi njema kutoka kwako Baba, penzi lako, penzi lako. Afya hii ni zawadi njema kutoka kwako Bwana, kwako Baba, penzi lako, ni penzi lako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna mwema kama wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna mwema kama wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna mwema kama wewe, kama wewe. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ni mwema, hakuna mwema kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe.